E bana, moja ya ngoma ambazo ziko viral sana ndani ya Tanzania pamoja na East Africa kwa jumla ni ngoma ya Zuena ambayo ni tishio kabisa worldwide kwa jumla, sio Tanzania tu, ni hata nje kabisa ya nchi. Ni viral, imefanya vizuri na watu wengi sana wanaizungumzia hiyo ngoma. Ni kiasi gani ambayo imeweza kushika kabisa katika top 10 ya mwaka huu. Lakini pia kuna moja ya clip ambayo Mwijaku amekwenda kuiposti katika Instagram yake kuonyesha kuwa Diamond Platnumz amekwenda kumuagi Rachel au almaarufu kama Zuena akiwa amevalia kanzu ya dini. E bwana, ni kitu ambacho Mwijaku amekwenda kuongea maneno kama haya kwenye Instagram yake. Ameongea kwamba makosa, dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako mwambino, tena umevaa kanzu. Aise, hii ni maneno ambayo Mwijaku amekwenda kuyatoa kwa Diamond Platnumz kuweza kumkumbatia Zuena au Rachel akiwa amevalia kanzu ya dini. Nishindwa kuelewa kwa nini Mwijaku aweze kutoa maneno kama haya. Alafu ameonyesha kabisa kwa nini huo umevalia kanzu, maana kanzu ni ya kuvaa ukiwa umeenda kusali. Sijui kwa nini Mwijaku amekwenda kuongea maneno kama hayo, lakini pia ujumbe wake ulikuwa umeendelea, akasema kwamba alafu kuna siri gani na vazi la kanzu? Na wewe kila ukiwa ofisini kwako lazima uvae kanzu. Aisee, hayo ni maneno ya Mwijaku aliyotoa kwa Diamond Platnumz. Ye akiwa ofisini kwake Wasafi Media pale anakuwa amevalia nini? Anakuwa amevalia kanzu. Kuna siri gani ambayo Diamond anayo akiwa ofisini au amevalia kanzu? Ni maneno ya Mwijaku kumtupia Diamond kulingana na On Trending 1 ambayo ipo kabisa ya Zuena ambayo imebamba Tanzania lakini pia East Africa na worldwide kwa jumla. Ngoma ya Zuena imekwenda ina viral kubwa sana na inafanya vizuri sana ndani ya 2023. Ni ngoma ambayo tunashindwa kuelewa why kile kimekwenda kutokea, lakini pia natumai kuwa kuna vitu vya msingi sana ambavyo Diamond mwaka huu anakwenda kutuonyesha kuwa yeye atakuwa ni mfano wa kuigwa mwaka huu, sio msanii ambaye atakuwa ni wa kitoto kitoto. Anataka kurudisha heshima yake na anataka kufanya vitu vya msingi sana mwaka huu. Eh bana, natumai kwamba inawezekana leo ndio first time unaingia ndani ya BIN K TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment channel yetu ya BIN K TV. Tutazidi kupa update na chochote kile kinachotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia.